Uongozi wa Wasafi Media umewaandikia barua waandaaji wa tuzo za Bongo Awards. Hizi ni tuzo ambazo zimeanzishwa mwaka huu na zilipangwa kuanza kutolewa mwaka huu wa 2022. Sasa Wasafi wamewaandikia barua baada ya kwamba Diamond pia kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa nominated ama wametajwa kuwania tuzo hizi. Wao kama Wasafi wanasema kwamba ratiba zao ni nyingi sana, kwa hiyo wanaona sio jambo la busara kwa msanii wao kutajwa kwenye tuzo kama hizi, kwa sababu pengine atakuwa hana muda wa kuzipromote kutokana na ratiba yake kuwa ngumu sana. Sasa hawa Bongo Awards kupitia peji yao ya Instagram wameweka maelezo yanayosomeka kwamba taarifa kwa umma, kuondolewa kwa msanii Diamond Platnumz kwenye tuzo za Bongo Music Awards. Kampuni ya Millennium Stars Entertainment inayoratibu tuzo za Bongo Music Awards imepokea barua kutoka uongozi wa kampuni ya Wasafi Limited uliopendekeza kuondolewa kwenye mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards kwa msanii Diamond Platnumz kutokana na kuwa na ratiba ngumu itakayomzuia kupata muda wa kutosha kushiriki katika mchakato wa tuzo za Bongo Music Awards mwaka 2022. Pamoja na mambo mengine, uongozi wa Wasafi Limited wamepongeza na kushukuru kuona wapenzi wa muziki nchini Tanzania wamempendekeza kwa wingi msanii huyu pendwa. Kwa maana hiyo, tumemwondoa msanii Diamond Platnumz kwenye kategori zote alizokuwa amependekezwa muda wowote kuanzia sasa. Tunaomba radhi kwa changamoto yoyote itakayojitokeza kwa mashabiki wa msanii Diamond Platnumz. Lakini hapa pembeni pia waliambatanisha barua ambayo imetoka kwa Wasafi wenyewe walioandika kuelekea uongozi wa waandaaji wa tuzo hizi, na wao waandaaji pia wameweka barua ambayo waliwajibu Wasafi kukubali ombi lao hili la kutaka Diamond Platnumz aondolewe kwenye tuzo hizi za Bongo Music Awards. So kama pengine ulikuwa umefahamu uwepo wa tuzo hizi na wewe ni miongoni mwa watu ambao pengine mlikuwa mnatamani kuona Diamond Platnumz anakuwa nominated ama kushinda pia, basi fahamu kwamba ameondolewa kutokana na ombi ambalo limetolewa na uongozi wake wa Wasafi Limited. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.